Somo letu linasema wokovu ni ujana, uzee ni matumizi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wokovu maana yake kukombolewa. Wokovu maana yake kurejeshewa.
Ndiyo.
Unapotaka kukomboa lazima ufanye wokovu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unapotaka kukomboa jambo lako lazima pafanyike wokovu.
Ndiyo.
Maana yake pasipo wokovu kufanyika, maisha yako yatakuwa mateka. Amina, amina.
Amina.
Unajua watu wanachanganyikiwa unapowaambia uokolewe au njoo uokoke. Anajua yeye mwenyewe ndiye anayeokoka. Amina, amina.
Amina.
Hapana, wewe unakombolewa na mali zako zinakombolewa. Maana yake kama huna wokovu katika ujana, uzee wako utakuwa wa taabu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nasema na Watanzania hapa, nasema na Watanzania hapa,
Ndiyo. Ndiyo.
muongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 14. Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 14.
Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani.
Amina, amina.
Amina.
Abrahamu aliposikia ndugu yake amefanyaje?
Ametekwa.
Ametekwa, akawapa vijana silaha. Hebu sema akawapa vijana silaha.
Akawapa vijana silaha.
Maana yake kijana ndiyo wokovu, kijana ndiyo nguvu ya Mungu, ujana ndiyo maisha ya binadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Kama ujana wako umetekwa, kama ujana wako umeshikwa, na wewe mwenyewe mali zako zinakuwa zimeshikwa na mazingira yako yanakuwa yameshikwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Ndiyo.
Manake mazingira yako yanakuwa yameshikwa na wewe unakuwa umefanyaje? Umeshikwa.
Umeshikwa.
Mali zako zinakuwa zimeshikwa, akili zako zimeshikwa, ufahamu wako umeshikwa. Amina, amina.
Amina.
Tazama, Abrahamu wakati anaona ndugu yake ametekwa, anawatafuta vijana akawape silaha waende kushinda. Kwa nini hawapi wazee na walikuwepo? Anasema akawapa vijana waliokuwa wamezaliwa katika mji ule. Pongeze tena Yesu makofi. Hebu tusomee haraka tusikie.
Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amina,
Amina.
amina, amina.
Amina.
Abrahamu alipowapa vijana wale silaha, alitaka kwenda kumkomboa nduguye. Kumkomboa nani?
Nduguye.
Maana yake ujana ndiyo nguvu ambayo Mungu anaitegemea. Amina, amina.
Amina.
Wokovu ni ujana, lakini uzee ni matumizi.
Ndiyo.
Uzee ni habari njema.
Amina.
Unapoingia uzee, kazi yako ni habari njema.
Ndiyo.
Maandiko yanasema tutamwendea mtu mwenye mvi, naye tutapata ushauri kwake. Maana yake mtu mzee ana habari njema za kumwongoza kijana.
Ndiyo.
Lakini mzee kama hana wokovu, hana cha kutumia wewe kukuongoza kijana. Amina, amina.
Amina.
Atakueleza nini kama yeye maisha yake yote ni kunywa, yote ni uharibifu? Atakueleza kitu gani kijana? Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Hebu mwambie mwenzako wokovu ni ujana, afu uzee ni matumizi.
Wokovu ni ujana, alafu uzee ni matumizi.
Ndiyo, muongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 24.
Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao.
Muongeze tena Yesu makofi. Kijana, ujana ndiyo nguvu ya maisha.
Ndiyo.
Mtu yoyote